Familia ya msichana huyo aliyekuwa anatendewa kitendo hicho cha unyama ikiongozwa na mamake Sarah Habukui inasema kuwa mzee huyo anayefahamika kama Andrea Isanya alimhadaa mwanafunzi huyo wa shule ya msingi ya Itenyi alipokuwa akielekea shuleni na kumpeleka kwenye shamba lake la majani chai ambapo alifumaniwa akitekeleza kitendo hicho.
Wakati aliondoka akielekea kwa barabara, nikasikia mayowe. Kimbia, nasikia Sara, Sara kuja. Kwenda nikapata mtoto wangu ameripiwa. Mimi naomba tu serikali inisaidie kwa sababu hii kitendo huyu mzee anafanya kwa wengine mpaka amefika kwa mtoto wangu. Naomba tu serikali inisaidie huyu mzee asitoke, asitoke, asitoke tafadhali. Serikali mnisaidie, mnisaidie mtoto yangu.
Ni kisa ambacho kimewashtua sana wenyeji wa sehemu hiyo, huku wakidai kuwa sio kitendo cha kwanza mzee huyo kufanya, kwani amekuwa na mazoea ya kuwanajisi watoto, lakini huachiliwa huru na polisi baada ya kukamatwa bila kufikishwa mahakamani.
Kujeni muone mzee mwingine ana rape huyu mtoto wa shule. Nikaenda speed, nikapata hao wako hapo.
Hata yakitoka ndani, lakini haswa mimi naomba serikali itusaidie kusuluhisha haya mambo.
Sisi kama kina dada tunasikia uchungu, dada zetu wanasoma, ni wadogo, wako shule, alafu wanatendewa kisa kama hicho na wazee wazima kama hao, na ni watu wa kanisa.
Kwa sasa familia hiyo inaitaka idara ya polisi kuingilia kati ili mshukiwa ambaye amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Shisasari kuchukuliwa hatua, la sivyo wachukue sheria mkononi.
Kuna wakati tulimshika miaka 7 iliyopita akiwa amenajisi mtoto wa shule, lakini ushahidi ilikosekana, tukawa na shahidi mmoja na akanunuliwa akaepa kupeana ushahidi, na tukaenda mpaka kotini, akaongana huko pesa, akatoka huko akasema ameshinda kesi. Tunataka justice ifanyike.
Caroline Obwamu, Runinga K24, saa 1.